Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo Rais William Ruto ametangaza kwamba siku ya Jumatano itakuwa ni siku ya katiba, ambapo sasa siku hii itakuwa ni siku ya kitaifa, ambapo miaka 15 imepita tangu katiba ya mwaka 2010 ilipoweza kubuniwa, ambapo viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele kuweza kubuni katiba hiyo ni akiwemo yule ambaye ni kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga, na hatua nyingi zimeweza kupigwa wakati ambapo katiba hiyo iliweza kuletwa hapa nchini Kenya, wakati ambapo vipengee kadhaa viliweza kuongezwa kwenye katiba na ambapo hata baadhi ya Wakenya waliweza kupata uhuru kama vile kuwa na serikali za ukatuzi, jambo ambalo baadhi ya Wakenya wanajivunia. Na Rais William Ruto ameweka wazi kwamba sasa kila tarehe 27 mwezi wa Agosti pale itakuwa ni sherehe ama itakuwa ni siku ya kitaifa ambapo Wakenya watakuwa wanaadhimisha siku ya katiba hapa nchini Kenya, na ambapo wengi wa Kenya wameonekana kuunga mkono hatua ya Rais William Ruto ya kuweza kutangaza siku hiyo kuwa siku ambayo Wakenya watakuwa wanapumzika ili kuweza kukumbuka tangia katiba ya mwaka 2010 ilipoweza kubuniwa na pia kuweza kufanyiwa marekebisho. Kumbuka viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele kuweza kubadilisha katiba hiyo ni akiwemo Raila Amolo Odinga na pia aliyekuwa rais wa taifa la Kenya hayati Mwai Kibaki. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Lakini je, unakubaliana na Rais William Ruto kuhusiana na kuweza kutenga siku ya Jumatano ikiwa ni mwezi wa 8 na tarehe 27 kuwa siku ya kitaifa ambapo Kenya itakuwa inaadhimisha kubuniwa kwa katiba ya mwaka 2010? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Na je, mtazamaji, nafikiria kwamba katiba ya 2010 imeweza kuleta faida kubwa kwa Wakenya ama unafikiria kwamba bado hata baada ya katiba hiyo kuweza kubuniwa bado kuna Wakenya ambao wanapitia hali ngumu ya kimaisha?